Ni ukweli usiopingika kuwa Mheshimiwa Rais wetu amekuwa mfano wa kuigwa kimataifa, kitaifa na kimataifa kwa kuhakikisha kuwa demokrasia yetu inazidi kustawi na kuifanya serikali yetu iendeshwe kwa misingi ya haki, utawala bora na kwa mujibu wa sheria tulizojiwekea, lakini bila kusahau kwa kuzingatia maoni ya watu ambao bila wao serikali haipati uhalali. Ninaomba niwashukuru sana watu wote mliotoa maoni yenu. Mheshimiwa Waziri wa Nchi ameniambia alitamani mkutano huu ungeendelea. Kwa nini? Kwa sababu ya quality ya michango ya wajumbe waliomo kwenye ukumbi huu. Amenieleza mmejadiliana kwa ungwana, mmevumiliana. Hata aliyezungumza nje ya mada mliyokusudia alipewa nafasi ya kusikilizwa. Watu wenye hekima hujadili na kumwachia yule anayejadili hadhi yake bila kutweza utu wake. Hata kama anachosema hakina maana, kupewa nafasi akasikilizwa ni jambo la kuheshimiana. Mkutano huu umekuwa kielelezo cha hali hiyo. Tuna udhaifu mkubwa kwenye zama tulizonazo. Wakati wa mjadala wa aina yoyote, watu huhama kujadili swala kisha kujadili watu. Wakisha kujadili watu huliacha swala na baadaye watu, ambao mwisho wa siku tatizo haliondoki. Na utaona wakati mwingine akijadili mtu mwingine, akimaliza atafuata mwingine. Kabla hajaanza kuchangia ataanza kumsema aliyeanza. Kwa mfano, ataanza kusema kwa akili za namna hii tuna safari ndefu sana. Mjadili wa namna hiyo hatafuti suluhu, anatafuta umaarufu binafsi, kuwaonyesha wanaosikiliza yeye ana akili nyingi zaidi kuliko yule aliyesema. Hamkuangaliana kwa ukubwa wa vyama, kwamba wa CCM ajione ana hati miliki ya mawazo. Mwasikiliza wote, wa vyama vikubwa wenye wanachama wengi na hata wenye wanachama wachache. Mimi siamini ukubwa wa chama, ninaamini ukubwa wa akili kwenye taasisi. Imani yangu ni kwamba yale mliyojadiliana utakuwa mwendelezo wa kujenga maridhiano ya kitaifa kama ambavyo Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akisisitiza. Ndugu zangu washiriki na ndugu mwenyekiti, sisi Watanzania tunatunga sheria mbalimbali, hatumtungii mtu, tunatunga kwa ajili yetu. Sheria zipo kwa ajili yetu, sisi hatupo kwa ajili ya sheria. Sheria zinawekwa ili zitufanye tuongozane kwa urahisi zaidi na kwa ustaarabu. Kama kuna sheria tunadhani inahitaji marekebisho baada ya kuitumia kwa muda fulani tukaona ina changamoto, wito wa Dr. Samia Suluhu Hassan ni sote kama taifa kukaa na kuridhiana, wapi turekebishe, wapi tuboreshe. Inawezekana una maoni mazuri umeyatoa, inawezekana yasichukuliwe, si dhambi, kwa sababu si kila oni litachukuliwa. Lakini muhimu kuamini kuwa yote mlioyasema, Bunge ni taasisi muhimu, inaongozwa na spika mahiri, kamati zinazopokea maoni zinaongozwa na viongozi mahiri, na bunge lile kamati zile zilizopangwa zina wabunge makini, watayapokea maoni yetu, watayafanyia kazi, na mahali ambapo serikali tutalazimika kupeleka marekebisho kwenye mswada wakati wa utungaji wa sheria, tutafanya hivyo kwa sababu tunatunga sheria kwa ajili yetu. Nimejulishwa kuwa mkutano huu umekuwa wenye tija na mimi nilikuwa nikiufuatilia kwenye mitandao mbalimbali. Mmezungumza mengi, mmezungumza mengi kutokana na ajenda mlizokuwa nazo, mmekongamana. Ni wazi kabisa wadau walio wengi wameweza kutoa maoni yao mbalimbali, kikubwa kwa kuzingatia maslahi makubwa ya nchi yetu. Sasa kongamano kama hili au mikutano kama hii ilitanguliwa na taasisi nyingine. TCD niliambiwa nao walikutana, TLS walikutana, Legal Human Rights nao walikutana, na leo tumeona Baraza la Vyama vya Siasa na ninyi mmekutana. Lakini upekee uliopo kwenye jambo hili, Baraza la Vyama vya Siasa wameamua kutualika na sisi serikali kama wadau. Na ndio maana mtaona mkutano huu si wa serikali, ni Baraza la Vyama vya Siasa. Na yale yatakayosemwa hapa, serikali hana majibu. Yeye ni msikilizaji kama mdau mwingine. Na mkutano huu si mali yake serikali, kwa sababu katika yaliyojadiliwa hasa kwenye hii miswada mitatu, kwa taratibu zetu za utawala bora, baada ya mswada kusomwa bungeni, basi mswada ule ni mali ya bunge, na sisi serikali tunabaki kama wadau, kama walivyo wadau wengine.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nitakuwa vile vile mchoyo wa fadhila kama sitatumia nafasi hii na kuungana na waliosema wengine wote kumshukuru kwa dhati Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kwa juhudi zake ameweza kuimarisha ustawi wa demokrasia hapa nchini sambamba na kuimarisha miundombinu ya kiuchumi na ya kijamii ili kuwaletea maendeleo Watanzania.
Tunashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na leo tumejifunza ubobezi wako, pata nafasi ya kutufahamisha vizuri, basi tunakupongeza kwa kazi unayoifanya. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ilivyotanguliwa kusemwa na msema chochote aliyekuwa anatuongozea kikao hiki kwa siku hizi mbili, tumekutana hapa na wewe utatufungia mkutano huu maalum wa Baraza la Vyama vya Siasa kwa siku hii ya tarehe 4 Januari mwaka 2024. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkutano huu ni sehemu ya wadau wanaokutana pamoja kuunganisha maoni yao ili yakahitimishwe na mchakato wa kisheria wa utungaji wa sheria katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hatimaye tuweze kupata sheria zinazokidhi mahitaji ya wananchi kwa sasa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa muktadha huo, ninaomba sasa nianze maelezo yangu mafupi sana. Jana nilitumia sekunde moja, leo nitatumia nusu sekunde katika kuyaweka maelezo yangu mbele yako. Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, naomba pia nitambue uwepo wa Mheshimiwa Hamza Hassan Juma, pacha wangu wa dhati kutoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, ambaye ni Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, anayeshughulikia masuala ya sera, uratibu na Baraza la Wawakilishi. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninatambua uwepo pia wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mwenyeji wetu, lakini hapa tunaye pia naibu spika wa Baraza la Wawakilishi, dada yangu mgeni, tunakushukuru sana kwa uwepo wako. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwenyeji wetu wa mkutano huu ni Mheshimiwa Juma Al Khatib, mwenyekiti wa Baraza la Vyama vya Siasa, na huyu ni mwenyekiti mbobezi kweli kweli. Tunakushukuru sana Mheshimiwa mwenyekiti kwa kazi nzuri, lakini ni lazima nitambue pia uwepo wa makamu wako mwenyekiti, kaka yangu Anamringi Macha, makamu mwenyekiti wa Baraza la Vyama vya Siasa. Lakini naomba nitambue kwa dhati uwepo wa Mheshimiwa Jaji Francis Mutungi, msajili wa vyama vya siasa. Ninakushukuru sana Mheshimiwa Jaji kwa kazi nzuri ambayo umeendelea kuifanya kwenye tasnia ya vyama vya siasa nchini na demokrasia. Lakini vile vile ninapaswa pia kutambua uwepo wa naibu msajili, na tumemuona hapa akiwatambulisha washiriki wetu kwa pamoja. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tunao makatibu wakuu kutoka pande zote mbili za Muungano, Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, na Naibu Katibu Mkuu. Lakini vile vile Katibu Mkuu na Naibu Katibu Mkuu wameambatana pia na Katibu Mkuu toka Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais Zanzibar. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, tunao viongozi wa Tume ya Uchaguzi na watendaji wa Tume ya Uchaguzi kwa pande zote mbili za Muungano. Wako hapa wenyeviti wetu, wakurugenzi na watendaji mbalimbali. Tunawashukuru sana waheshimiwa majaji wetu, wenyeviti wa tume hizi za uchaguzi. Na kipekee kabisa nitambue uwepo wa wajumbe wa Baraza la Vyama vya Siasa. Wajumbe wa baraza oye! Wajumbe Oye! Kwa kweli hawa ni watu makini sana. Lakini ninaomba pia nitambue uwepo wa wenyeviti na makatibu wakuu wa vyama vyote andikishwa kisheria nchini vya vyama vya siasa. Naomba nitambue uwepo wenu viongozi wetu, na tunawashukuru sana kwa kazi nzuri katika mizania ya demokrasia ya mfumo wa vyama vingi nchini. Asanteni sana na tumefurahi kuwaona, na kwa kweli mmevumilia toka jana, mko hapa ndani wote, hakuna aliyeondoka. Kwa kweli tunawashukuru sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninatambua viongozi mbalimbali wa serikali ambao walikuja hapa kwa jukumu la kusaidia kusikiliza zaidi, kwa sababu mkutano huu sio wa kwetu kama serikali, ni mkutano wa baraza la vyama, lakini wajibu wetu ni kuendeleza utaratibu wa Mheshimiwa Rais kuwa na masikio marefu yatakayosikiliza kila jambo litakaloendelea katika mkutano huu, na tumetekeleza wajibu huo sawasawa. Lakini tunashukuru tumekuwa na viongozi wetu wa dini na tumeona hapa tumeanza na dua, lakini tumekuwa na viongozi wetu wa kimila, Mheshimiwa mgeni rasmi, na ningeomba na wao wasimame pale walipo. Nao tumekuwa nao toka jana na wameshiriki katika kutoa maoni haya. Lakini wawakilishi wa azaki mbalimbali na wametambulishwa hapa vyama vya wafanyakazi na mashirikisho mbalimbali ambao tumekuwa nao, na kipekee kabisa waandishi wa habari na wageni wengine waalikwa ambao walialikwa katika mkutano huu. Na ndugu zangu washiriki, jana niliwatambua wageni ambao hawakualikwa lakini wamekuja kwa nia njema, na leo naomba niwatambue tena kama kuna waliojialika hawakualikwa lakini wamekuja kwa nia njema, naomba nitambue uwepo wao. Mheshimiwa mgeni rasmi, na mimi nianze kwa kusalimu mkutano huu. Ndugu zangu, nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Demokrasia oye! Mfumo wa vyama vingi nchini oye! Baraza la vyama vya siasa oye! Asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, niungane na walioanza hotuba zao kabla yangu kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema.
Mkuu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Naibu Spika Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Msajili wetu wa vyama vya siasa, Mheshimiwa mwenyeji wetu Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, wageni waalikwa wote ambao tulioalikwa katika mkutano huu, na mimi niwasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, na mimi kwa upande wangu nataka nimshukuru sana mwenyekiti wetu wa Baraza la Vyama vya Siasa. Kwa kweli Mheshimiwa, kazi ambayo ameifanya ni kubwa sana. Kazi hii ni kubwa, anatusaidia sana kuiweka nchi yetu katika hali ya utulivu na amani. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunashuhudia nchi mbalimbali hasa nchi zetu za Kiafrika wanashindwa kukaa kama hivi, wanasiasa wenye tofauti ya mitazamo kuzungumzia mambo yao, maslahi ya nchi yao au ya nchi zao. Wenzetu wanasigana, wanasokotana, wanapigana, lakini leo sisi kupitia mwenyekiti wetu wa Baraza la Vyama vya Siasa kwa kweli anatusaidia sana kuweka hali na amani katika nchi yetu. Tunakupongeza sana na tunawapongeza sana viongozi wote wa vyama vya siasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nataka nizungumze jambo moja dogo, kushukuru kwa upande wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mheshimiwa, hivi sasa nakushukuru sana pacha wangu Mheshimiwa Jenista Mhagama. Kwa kweli katika ile miswada yote ya sheria ambayo ilikuja kuridhiwa kwenye Baraza la Wawakilishi, amekuja na staili tofauti ile ambayo ilikuwa zamani. Sasa hivi miswada yote ambayo inahusu Jamhuri ya Muungano ambayo itafanya kazi mpaka Zanzibar, Basi tunashirikishwa kutoka katika hatua ya awali katika ngazi ya kitaalamu au katika ngazi ya wataalamu. Na hii Mheshimiwa itatusaidia sana hasa kuweka vyema zile sheria ambazo zinatawala kwa pande zote mbili za muungano. Na hii kwa kweli itaondoa yale manung'uniko ambayo yalikuwa kipindi cha nyuma kwamba labda hichi hatukushirikishwa, hichi hatukushirikishwa. Lakini sasa hivi Mheshimiwa, ushirikishwaji wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika hatua zote kwa kweli inachukuliwa katika hatua nzuri, na mimi hili naomba Mheshimiwa Waziri pacha wangu, naomba uendelee. La kumalizia kabisa, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, na mimi niko hapa tangu jana, nimeshuhudia mijadala yote. Kwa kweli mijadala yote ilikuwa very positive, na kwa kweli kitu ambacho tunashukuru zaidi kwamba lile wazo ambalo alilitoa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, vyama vyote vya siasa kwa kweli imelipongeza sana, na wanashukuru Baraza la Vyama vya Siasa pamoja na viongozi wote kwamba hichi kitu ambacho tukianzisha Mheshimiwa Rais wetu kitasababisha kuleta maendeleo ya kasi katika maeneo yetu mbalimbali. Kwa hiyo kitu ambacho tunachokiomba, tuendelee kuwa na moyo huo, tuendelee kuwa na mashirikiano, na sisi kwa upande wetu serikali, yale yote ambayo mliyazungumza kama walivyosema wenzangu kwamba tunayachukua, tunakwenda kuyafanyia kazi. Na naamini hata Mheshimiwa Waziri Jenista Mhagama, pamoja kwamba kuna mswada tayari umeshapelekwa bungeni, lakini kupitia mkutano huo yapo maeneo ambayo tayari kabla wabunge kwenda kuzungumza chochote, basi naamini kuna vitu na yeye tayari ameshaviona vya kufanya marekebisho kabla pengine hata hao wabunge wenyewe. Kwa mkutano huu kwa kweli umechukua nafasi ya bunge. Ile nafasi ya bunge tayari imeshaanza kuchukuliwa na Baraza la Vyama vya Siasa, na naamini wabunge wengi miongoni mwa michango yao wengine watachukua yale ambayo yaliyotoka katika mkutano huu. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, baada ya hayo machache nakushukuru sana na mimi kuweza kupewa nafasi hii. Sasa naomba nimkaribishe Pacha original, maana yule aliondoka sio pacha.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, nilitamani kusema hebu tusimame kidogo tujinyoshe, lakini kiangalia kushoto kuna mzee Haji, kuna mzee Duni, kiangalia huku kuna mzee Thelathini, hapa yuko mzee wa Mbwabwa, nikaona nisije nikawa mtovu wa nidhamu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tena. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, wakati najiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, niliamua kwa dhati kusoma Political Science and Language Studies. Lengo kubwa nilikuwa naona mabishano mengi ndani ya bunge ambayo yalikuwa yanafanywa na wabunge na hata wanasiasa nje ya bunge. Lakini wakati nafikiria kusoma hivyo, kuna mtu akaniimpress, anaitwa Goran Haile, ambaye yeye alizaliwa mwaka 1938 na akafanya PhD yake pale Lund University mwaka 1968, na alijaribu sana kuangalia the interface between politics and development. Na wakati nafuatilia jambo hilo, ikanifanya sasa nijue kwamba kama watu wanaweza kuwa wanabishana ili waweze kupata common understanding kwenye jambo fulani, nikaamini kwamba nyenzo yao kubwa ni lugha, na ndipo nikaamua tena kusoma masters ya lugha ili nipate nyenzo ya kufahamu kitu kinachoitwa makutano ya kiisimu kati ya watu wanaozungumza lugha moja kuyafikia maendeleo, yaani linguistic convergence, ili kuweza kufikia hayo maendeleo. Lakini huyu bwana kwa kuwa alisoma masuala haya yanayoitwa political development, pia nikaamua kufanya shahada nyingine ya masuala ya maendeleo ya jamii na masuala ya usimamizi wa miradi. Sasa jambo hili nimeamua kutrace back ili angalau tuweze kupata hitimisho ya haya ninayotaka kuyasema, kwamba jambo hili mlilofanya, mmefanya jambo kubwa sana. Mjipigie makofi, lakini mpigie tena makofi mwenyekiti. Mtu mmoja niliuliza, what is politics? Nikasema politics is who gets what, when and how. Maana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametumia power kuorganize power ambayo leo mko pamoja hapa kwa lengo la kupata common understanding ambayo